Baadhi ya wakulima wa zao la korosho mkoani Tabora wamesema kuwa ili kuongeza kasi ya ukuaji uchumi kwa wakazi wa mkoa huo, serikali haina budi kuwapatia mbegu za kutosha za zao hilo. Wakulima hao wamehamasika kulima zao la korosho kufuatia mafanikio makubwa ya mbegu walizopatiwa na watafiti kutoka Chuo cha Mafunzo ya Kilimo cha Tumbi. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Tabora ametumia taarifa ifuatayo.
Mpango wa Taifa wa Maendeleo wa miaka 5 wa kuanzia mwaka 2016 2017 hadi 2020 2021 unahitaja sekta ya kilimo kuwa ina mchango mkubwa wa kuwezesha nchi kuwa ya viwanda na uchumi wa kati. Akiwa katika moja ziara yake ya kikazi mkoani humu, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pamoja na mazao mengine aliyataja mazao ya chai, kahawa, korosho, pamba na tumbaku kuwa yamepewa kipaumbele katika kufikia azima hiyo kwa kuimarisha mfumo wa kilimo na masoko.
Iko tumbaku, kuna zao la pamba, zao la chai, zao la kahawa na korosho. Ni mazao makubwa nchini yanayolimwa na watu wengi sana, lakini inatuingizia mapato makubwa serikalini.
Ama kweli jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Je, ni watu wangapi wanajua kwamba kilimo cha zao la korosho kimeshapiga hodi mkoani Tabora?
Na hii imeonekana kwenye shamba langu mwenyewe ambapo nimeotesha mwezi wa pili na sasa mikorosho inakimbilia urefu wa mita 1.
Hata hivyo, watafiti kutoka Chuo cha Mafunzo ya Kilimo Tumbi wanahakikisha wakulima kwamba zao la korosho linastawi vyema, kwani mbegu walizozisambaza kwa wakulima zimepata mafanikio makubwa.
Tumewasambazia wakulima wapatao 200 katika vijiji vya wilaya ya Uyui ikiwemo Mbola na manispaa vijiji vya Tumbi, Famnyamwezi na Kipera na Urambo. Tulienda katika vijiji vya Nsenda.
Ukilima korosho unapata pesa. Ukitaka pesa lima korosho. Kwa hiyo katika hiyo utauza, utafanya mambo mengine, utasomesha watoto, watu watatumia kuendeleza familia zao kiujumla. Kwa hiyo korosho ni pesa.
Mafanikio chanya ya utafiti wa zao la korosho yameibua zaidi ya wakulima 800 wanaoomba mbegu za korosho, lengo ni kuondokana na lindi la umasikini.
Saa hizi imeshapokea majina zaidi ya watu 800 wanaohitaji mbegu.
Ninatumaini kwamba itakuwa na tija na itatuondoa katika umaskini, itatubadilisha katika hali tuliokuwa nayo, itatupeleka mbele zaidi.
Ni zao ambalo linavumilia ukame, halafu vile vile ni zao ambalo linaweza kutukomboa katika umaskini.
Bila shaka serikali itakuwa imesikia kilio cha wananchi kuhusu zao la korosho, kwa maana ya kuleta mbegu za kutosha ama kufanya utafiti wa kina maeneo mbalimbali katika mkoa huu wa Tabora. Kutoka Tabora, mimi ni Doto Elias wa TBC.